Naam, nimeweza kusogezea namna ya kujifikisha kileleni mwanamke kwa bao moja la mwanaume, na ifahamike wazi kwamba mwanaume kama yupo katika mahusiano yale ya kuishi na mwanamke kwa muda mrefu, aliyo huwa inapelekea mwanamke kutoweza kumfikisha kileleni mara kwa mara. Kwa hiyo kama upo katika pia la ndoa ni hivyo hivyo, na asilimia kubwa ya wanawake wengi ambao wapo katika ndoa huwafikishwi kileleni kutokana na sababu ya kwamba mwanaume anapomzoea mwanamke inakuwa sio rahisi kuweza kumfikisha kileleni, na kwa kawaida huwa anatomba bao moja alafu aendelee. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba kuna namna ya kuweza kujifikisha kileleni wewe mwanamke, ili wakati mwanaume anapokuwa anakutomba bao moja ili uweze kujifikisha kileleni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni hatua gani au ni namna gani ya kuweza kujifikisha kileleni ili hali mwanaume anakutomba bao moja. Jambo la kwanza ni kwamba jichezee kisimi. Mwanaume anapokuwa anakutomba, hakikisha unakuwa unachezea kisimi, hali hiyo itakufanya uweze kusisimka zaidi, na pia ni rahisi sana kuweza kukojoa kutokana na hiyo jinsi ambavyo utakuwa unajichezea kisimi mwanaume anapoendelea kupampu. Na katika bao moja unaweza ukakojoa kupitia hilo hilo bao moja la mwanaume ambalo atamwaga afu ashindwe kuendelea, lakini kwa wakati huo utakuwa umeshajichezea na umekojoa. Na pia jambo lingine, fanya staili za kukunwa A-spot. Kuna staili mbalimbali za kukunwa A-spot, na A-spot ipo ndani ya kuma, sio G-spot. A-spot ni kispoji ambacho kipo ndani ya kuma, huwa ni kilaini laini. Kwa hiyo kuna staili ambazo ni rahisi kukunwa G-spot. Hizo staili ni kama kifo cha mende, pia mbuzi kagoma, mbanano ukutani. Hizi ni staili ambazo ni rahisi kuweza kukunwa kwa A-spot. Na pia jambo lingine, bana ume kama unabana mkojo. Mwanaume anapokuwa anakutomba hakikisha unakuwa unabana ume alafu unaachia, yani kama vile unavyobana mkojo. Kwa hiyo hali hiyo itakufanya uweze kukojoa katika bao hilo moja. Na pia jambo lingine, zungusha kiuno kama unasusa. Yani mwanaume anapokuwa anakutomba hakikisha uume unapokuwa unaingia na wewe ndio unaupeleka. Hali hiyo utasuguliwa kwenye kuta zote za kuma, na hali hiyo itakufanya uweze kukojoa katika bao moja hilo la mwanaume. Na pia jambo lingine, jipampu mwenyewe. Mwanaume anapokuwa umechoka alafu wewe hutaki kushindwa kukojoa, hakikisha na unaanza kujipampu ili uweze kukojoa. Kwa ushauri zaidi na video za kutumbana, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0658 59 52 19. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Nitaweza kutumia video za kutombana ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumfikisha kileleni mwanaume ama namna gani ya kuweza kumfikisha kileleni mwanamke kupitia video za kutombana pamoja na ushauri ambao utahitaji. Asante.